Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo hapa bwana na mamake Osam. Mama Osam, vipi bwana, leo unawaka sana. Nini shida?
Shida. Shida Osam mwanangu.
Lakini mbona una furaha? Kasharudi nini? Maana pale umeona unawaka Osam hujamuona.
Hamna, hajarudi bado.
Na wewe umetulia tu umelizika.
Sijaridhika na ndio maana bado napambana, nitaendelea kupambana. Sio kama nimeridhika mtangazaji.
Yaani Mama Osam, katika vitu vyote vinavyonishangaza ni jinsi unavyokuaga umetulia kipindi cha matatizo. Una matatizo lakini umetulia, mtu hawezi hata kujua.
Sasa nishaenda eneo la tukio, nishatoa mistari yangu tayari. Nimerudi sana najifikiria tena nipambane vipi tena.
Wewe unachotaka ni kwenda tu kumkaripia.
Vitisho naweza saa nyingine unajua vinasaidia.
Sasa vinasaidia kwa Madija.
Vinasaidia. Mbona kipindi gani kwa nafanya vitisho na mambo yangu mengine nayafanya na mbona mwanangu alikuwa anarudi nyumbani?
Mara ngapi naenda pale, Madija sijui nifanyie hiki, nisaidie hiki, nifanyie hivi mimi mwanangu Osam Madija, nirudishie mwanangu.
Inakuwaga mkwala tu. Yaani nakuwaga mbwembwe tu.
Okay, nini sasa hatua gani labda utachukua ikitokea Mama Khadija hajamrudisha mtoto? Na una uhakika gani kama Mama Khadija anahusika? Kwanza ngoja tuanzie hapo, una uhakika gani kama Mama Khadija anahusika na mambo yako na Osam?
Yaani uhakika na 100%.
Umeupata wapi uhakika?
Uhakika nimepata kwa sababu kutokana na vitisho alivyokuwa anavifanya yule na mambo yake ya kishirikina, na mimi mwenyewe kuna sehemu nimeenda, nimeambia huyu mtu mbona yuko sehemu fulani? Kafanya kitu fulani, nikasema sasa hapa nishapata uhakika, ngoja nifuate. Na mwenyewe alivyokuwa anavyojinadi. Kwa hiyo nimepata jibu moja kwa moja kwamba yeye ndo alofanya hilo issue.
Kwamba we umepata uhakika wapi? Na kwa nini hao waliokupa uhakika wasimrudishe Osam? Kwamba Osam amewekwa wapi?
Kwanza nimeenda kumpiga mikwala. Alafu huku mambo mengine yanaendelea Mama Khadija. Ehe. Kwa hiyo akae akijua mimi nishajua. Nikishaenda kufanya mambo yangu kwa tusije tukaona na wabaya tena. Maana yake albadili sije kamrudia yeye, baada ya kumchukua yeye akachukuliwa yeye tena. Unaona? Kwa hiyo kumtahadhari kabla ya hatari.
Anasema yeye
Mimi nimemwambia akae ajue nimeshajua mambo yake yote anayoyafanya. Mpaka anavyonifatafata usiku.
Mama Khadija amesema yeye haogopi, hahofi tena.
Au kuhusu nini?
Hahofi mambo ya kusema wewe sijui utamchukua umpeleke wapi, sijui umfanyie nini, sijui nitakufanyia ubaya.
Wewe ana lolote yule. Yaani yule hayawezi. Yule hata kama ana mambo yake lakini yani mambo unajua yanazidiana siku zote.
Sawa. Osam ameondoka, pesa zake ziko wapi?
Pesa za Osam mimi kwa kweli sijui. Anajua yeye pesa zake zilikokuwepo.
Angekuwa amechukuliwa kiuchawi pesa zake zingekuwepo, kwa sababu tunajua kabisa wachawi hawachukuagi pesa.
Alisema yeye kaziweka benki, sasa sijui.
Osam na benki wapi na wapi? Sasa inaonekana hela zake hata 2000 anaweka mfuko wa nyuma.
Hamna. Hela nyingi sana anaweza kaeka mfuko wa nyuma. Wapi matapeli? Yeye katapeli afu na yeye atapeliwe.
Ulilizika lakini mwanao kwenda kuuza nyumba ya watu.
Mimi sijalizika, hajanishirikisha mimi.
Hajakushirikisha na hati anachukua upo. Umelizika amechukua, kachukuliwa una mind.
Jamani, anachukua mimi nipo, mimi alivyokuwa anachukua kwa Mama Khadija mimi nilikuwepo mtangazaji.
Ulikuwa unajua kama yupo kule na ulijua kabisa ana mpango wa kuchukua kwa sababu alianza kwako, ataweza kuichukua yako.
Mimi ya kwangu aliichukua, kuna sehemu tu alienda kuiweka.
Ukaipata ukalizika.
Mimi akanirudishia. Niliongea naye sana nikamwambia naomba unirudishie hati yangu. Akanirudishia. Akachukua akaa bado ana ya Mama Khadija. Sasa Mama Khadija mimi kwa maelezo alionipa Osam, Mama Khadija kampa mwenyewe hati kwa kutaka ndoa. Kwa hiyo akaniambia mama usiingilie mambo yetu. Mimi nitafanyaje?
Ungemwambia rudisha hati ya watu kwa sababu je, wewe utakubali ndoa? Yeye kampa kwa makubaliano ya ndoa. Yeye anakimbia na hati.
Sasa yeye mwenyewe sikaona kutoa zile hati ndo kila kitu. Unaona ndo atafanikiwa. Kumbe anajaribia. Kwa hata kama mimi ningesema ni mshauri, angepelekea Mama Khadija nimekurudishia. Mama Khadija umenirudishia. Kwa hiyo kama umenirudishia ndio hutaki kunioa tu mimi na sasa mimi najua mwanangu atafanyaje? Na mwenyewe mwanamke anajibebisha. Basi lakini leo lawama zinakuja kwangu. Mimi lawama nazipataje jamani? Mambo yao mimi sijui. Mawasiliano yao walioongea mimi sijui, walichokipanga mpaka wanakabidhiana hizo hati mimi sielewi.
Alichofanya hiyo aliyeuza nyumba ni mwanao, lazima lawama uzipate.
Sawa, aliyouza nyumba mwanangu sijakataa. Lakini mimi walinishirikisha kwenye lile swala.
Walikushirikisha ndio. Ninachosema walikushirikisha ni kwa sababu Osam aliweza kuambia kwamba usiingilie. Kwani usingemwambia rudisha hati ya watu? Yule kama mwanao unamuonya. Ingekuwa amechukua sumu, ingekuwa amechukua kisu, amechukua panga.
Sikiliza nikwambie, kuna watoto wengine unaweza ukawaonya. Mimi Osam namuonya sana. Na vitu vingi mwenyewe unashuhudia na mkataza.
Lakini hanisikii. Kwa sababu kwanza kumbuka huyo huyo mwanamke mimi nilikuwa simtaki, afu kashamfanyia matukio mengi sana. Lakini nimeongea sana kuhusu yule mwanamke, lakini Osamu hanisikii. Kwa hiyo kuna mtoto mwingine unaweza ukamwambia kitu, akajua mimi mzazi ananiambia hiki kitu, hebu kwanza nikae chini nijifikirie, nitapata madhara gani baadaye. Unaona? Lakini mwingine halitambui hilo, unamkataza kitu sasa hivi, dakika mbili anaenda kukirudia kile kile. Huyo mtu utamfanyaje? Si ndio unamwacha tu. Atajua mwenyewe mimi nishaongea sana, nishasema sana. Ni asikii. Hebu hiyo picha yeye beba ingekuwepo wewe ndo mwana asikii, utafanyaje mtu kama huyo?
Nachapa fimbo mwanangu asisikie vipi?
Anakuambia kupiga kusikia nani?
Mimi mwenyewe ndo naamua napiga fimbo mpaka asikie, kwa sababu tangu zamani mimi nilivyokuwa mdogo nilipigwa fimbo nikasikia.
Unaweza ukapiga fimbo kama unamtia mtu uchizi.
Ndio nazidi kuongea.
Ndio unazidi kumwambia fanya hivi vitu. Mtu utakuta anapigwa, anapigwa, anapigwa. Wewe mfano mzuri mwizi. Atakuta kaiba, atakungutwa pale, atapasuliwa, atauguza vidonda, atapona, kesho atarudia tena. Aachi wizi.
Imefikia kipindi fulani unayazoea matatizo, kwa sababu umekuwa mtu wa misukosuko mingi sana. Umeyazoea au matatizo hayazoeleki?
Matatizo hayazoeleki ila kuna kipindi unabidi uyazoee sasa.
Ila mnapambana. Ndio.
Sasa utafanyaje? Kila unalofanya kwako sifuri. Kila mtoto unavyomwambia hakuelewi.
Kuna watu wanakataga tamaa, napitia matatizo kidogo, bora hata nijiue. Sijui nini, nakata tamaa maisha.
Kwa nini uanze ukate tamaa kabla hujafa?
Sasa ndio unaona hivi kama mwanao ukimwambia asikie, ukimwambia Mama Khadija sikutaki naye yumo.
Sawa, unaweza usikate tamaa, inabidi huku unaongea na wewe huku unampambania mwanao.
Nini kinakupaga hamasa ya kuendelea kumng'ang'ania Osam? Kwa sababu kama ni mwanao lakini asikii, wewe mwenyewe upati ile moyo kwamba sasa bwana atajua mwenyewe afanye chochote anachotaka.
Siwezi, mzazi huwezi ukamtupa mtoto wako hata siku moja.
Wapo wanatupaga.
Sio kweli. Wapo wanaotupa.
Wapo wanazila, kwa sababu nakuta mtoto anafika mpaka anafikia labda hatua anataka kukupiga. Anafikia hatua wewe kila unakachomwambia anakubishia. Ukimwambia hiki anabishi.
Ndio hivyo unazidi yaani unazidi kumuelekeza hivyo hivyo hivyo, siku ataenda atasema, hivi kwa nini mimi namchosha huyu mama yangu eh? Kanibeba tumboni mimba mwezi mmoja mpaka miezi 9. Kanizaa, kanilea kuanzia mwaka mmoja mpaka nimekuwa najielewa. Kwa nini namsumbua huyu? Ni mtu wa kumsumbua. Kuna kipindi atasema, sasa na mimi kwanza nipumzike, nimwache kwanza mamangu arelax.
Wewe upendi utajiri.
Utajiri gani?
Yaani kuwa tu tajiri.
Napenda kuwa tajiri lakini ndio upambane, sio ukurupuke tu. Tajiri unakurupuka.
We kwa sasa we ni tajiri au maskini?
Uibe ndio upate utajiri. Fanya kwa jasho lako. Mimi bado sijawa tajiri. Mimi naweza kusema mimi sio maskini kwa sababu maskini ninavyojua mtu akisema maskini ambaye hajakamilika hana viungo. Ehe, hajui kutafuta hela ndo utasema mimi maskini sina viungo ni unaona. Lakini mimi hapa sisemi maskini kwa sababu mimi viungo vyote ninavyo.
Okay, kuna sehemu bwana unatoa kafara unapata utajiri.
Hilo swala mimi hapana.
Sasa unakuta haya mtoto hana faida, kwani si ni wa kwanza yule, nasikia wa kwanza ukimtoa ndo mwenyewe.
Kwa hiyo ndio nimtoe kafara.
Si unapata magari, anatuza na watoto wake.
Unajua jinga la kwako. Jinga la kwako.
We.
Kwa sababu hata hivyo nikimuona mwanangu ndo nafarijika naitwa mama. Kwa sababu afu na ukashajua mwenyewe ndo mtoto wa kwanza.
Si utakuwa unaona magari? Magari yamepaki uani.
Utajiri wa hivyo mimi siutaki.
Sasa kwa mtoto msumbufu kama yule si atakuja kusababisha labda huko.
Kwanza nitakuwa nimebeba zahma kwa Mwenyezi Mungu. Unamtoa mtu kabla ya siku yake. Dhambi kubwa sana.
Na huko kwa Madija nako kwenda si kama anajitoa tu yeye mwenyewe.
Na ni Madija.
Osam kwenda kwa Madija si kama anajitoa mwenyewe, hivyo kamwibia Mama Khadija akaamua afanye jambo lake.
Anaweza akajitoa mwenyewe lakini Mama Khadija sawa japo atafanya lakini anaweza akamaliza kwa sababu bado anampenda yule.
Madija anampenda Osam, amemwezea nyumba.
Anampenda vibaya mno.
Na tunapojua Osam alituambiaje nyumba ile nimeuza na kila kitu na uchawi wake, kwamba Mama Khadija hana uchawi wowote. Unasemaje leo Mama Khadija amemloga Osam?
Mama Khadija uchawi umeuzwa mle ndani. Lakini shambani huko kwao Uzalamuni huko Mwanalumango ana watu zake special.
Mwana Lumango.
Mimi mwenyewe zamani sana alikuwa ananiambia twende huko, kuna vitu vingi sana alikuwa ananielekeza ambavyo twende tukwa huyo mganga tukavifanye.
Alikuwa anakufundisha
Mimi nikanambia mimi sitaki mambo ya kishirikina, sitaki. Kwa hiyo hata kama vingine vipo huko nayo yapo mengi sana. Na ndio maana nakwambia hivyo, hata kama akikosa Asiende huko. Lakini hapa hapa kuna sehemu zake nazo alikuwa ananielekeza elekeza nazo, wapo waganga wake. Anawatumia yeye. Kwa hiyo yule ni mtu hatari sana.
Okay, Mama Khadija ni mtu hatari kisa anaenda kwa waganga kwa washirikina. Wewe tatizo lako kwenye ushirikina ni nini? Kwa nini upendi ushirikina? Una tatizo gani kwako?
Mimi sipendi ushirikina, mimi utanisaidia nini?
Si ndio kama Mama Khadija?
Sasa mimi kama mimi ati niende kwa mganga labda nikatupe hela zangu, sina matatizo. Kwa mfano eti nataka ndoa, unaenda kwa mganga unatupa hela zako. Yaani basi tu ili mradi tu mambo yako, kama hivyo alivyopata Osam, amiliki Osam au sijui labda nimweke, unanunua mijini, unaifuga ndani, uilishe, mambo kibao. Zile hela zako ungeenda kufanyia jambo la maana, hata kutafuta kiwanja ukakinunua ukakiweka kuliko kufuga misukule ndani. Si unapata faida? Faida ya misukule ni kitu gani nini? Ndio kwanza unabeba dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Unaona Mungu anazidi kukulani kwa sababu unatesa watu kwa kutumia wewe ile mijini yako. Unaona? Mtu akikwambia kidogo basi wewe utaona wewe. Kesho mwenzako anaumwa, kesho anapata mabaraa. Wewe unafaidika nini? Unamtesa mtu asokuwa na hatia.
Afu wachawi ni kama wajinga.
Hawana akili. Kwa sababu mchawi haendi kumloga tajiri, anamloga masikini. Unaona wewe masikini anakuloga, anafaidika nini? Lakini yeye anavyoona anapenda uteseke, udhalilike, usiwe na amani katika ya maisha kabisa. Yeye sasa pale ndio nimemweza. Ana nini mwangalie? Au anakupa ambaye ule ugonjwa. Yaani wewe ni wakulala tu. Hataki hata nuru, yani nje uonekane. Yeye analizika. Sasa sijui ana faida nao gani? Mimi sielewi.
Lakini wewe unaweza ukamwona mtu anafanya mambo yake ya kichawi ya kiwanga na bado ukamwacha tu kwamba endelea tu kufanya hiyo, haina shida.
Mimi kama nitamwona mwache afanye, kama mimi ananifuata mimi nikishamuona najua mimi na mimi nijikinge vipi, mada asiendelee kunifuatafuata.
Labda anamloga mtu mwingine.
Kama namloga mtu mwingine amloge, sasa mambo mengine mimi hayanihusu. Nitaenda kubeba mzigo sio wa kwangu, lakini akinifuata mimi na mimi nitapambana naye.
Ina maana wewe upo tayari kuona mwenzako analogwa.
Mambo mengine sawa, mwache alogwe, sijajua yeye ana kisasi naye gani yule mtu, kama kamkera. Siwezi kuingilia mambo mengine.
Yaani muda mwingine unakuta kabisa unaweka kabisa huyu mtu anamwaza tu anamloga huyu mtu mwingine bila kosa.
Kweli. Kweli. Anaona mtu anamloga mtu ana sababu, yani ana makosa yote lakini anaenda anamloga. Sijui inakuwa ni nini, sio ndo ulka yao, sio
Lakini wewe ukimwona acha tu aloge huko.
mwacha mloge, sijajua sasa wenyewe mambo yao wenyewe, kama wana mambo yao au wameshindwana wanatafutana. Maana utakuta wanga wengine mtu kwa mfano anakuja anakuloga. Akisha kushindwa sasa.
Upo tayari kuona mwenzako analogwa na bado ukatulia tu.
Sasa mimi nitafanyaje?
Asi unamsaidia.
Unaona, utakuta mwingine sasa kwa mfano anakuja anataka kuniloga mimi. Mimi kashakuja aniwezi. Kila akija ananikuta mwenzake nimesimama. Kila akija kila anavyofanya asema sasa huyu mtu nimfanyeje sasa? Anazunguka anamfuata mwanao au kama mumeo anakuja anamloga.
Lakini wewe ulimweka Mama Khadija jirani sana kwako.
Mimi sijamjua bado hapo kama ana tabia hizo. Na kweli alikuwa rafiki yangu tu mkubwa.
Baada ya kumjua,
Baada ya kumjua sasa hivi sitaki hata kumsikia katika macho yangu.
mbona vijola vyake bado unavikubali?
Amna na lolote, mshirikina tu yule. Anaabudu sana uchawi kuliko mambo mengine.
Timwika kuboa kweli kukuchukulia mwanao. Lakini mwanao inawezekana yeye ndo ameondoka na Mama Latifa kwa sababu tunasikia hata Mama Latifa haonekani.
Huyo mama Latifa na lolote bwana, mfamaji tu aishi kutapatapa, atajua mwenyewe.
Sasa kama Osam ndo ameondoka na yule alafu unamlaumu Mama Khadija.
Wewe hawezi kuondoka na yule, kuondoka na mama nani na mama nani na mama Latifa Osam. Nakataa. Kwa sababu nashupalia hivyo hilo swala, mazingira anaondoka ondoka Osam. Unaona? Kwa sababu Osam alikuwa kalala ndani. Baada ya upepo ule mtangazaji, usitake nirudie mambo nyuma, ndio imekuwa hivyo. Na ndio maana mimi
Na kwa nini ziondoke na hela? Kwa sababu pesa tunajua ziondokaki kiuchawi.
hela zake hela alikuwa nazo ndani, ana ndani Osam hela hajazoka ndani. Ila kuna sehemu Osam kaziweka, sio ndani. Azingekuwa ndani mimi ningeziona.
Na baada ya kuona ameshaharibu, ameuza nyumba ya watu, ndo akaamua asafiri, afu unadanganya sasa, unatudanganya sisi kwamba amenani. Wakati sisi tunajua wewe unajua, kwa sababu ungekuwa kweli kweli ujue tungeona tu dalili.
Sasa dalili hivi mimi najua mwanangu alikoenda. Ningemfuata yule mwanamke kizauzao yule.
Si labda ndo nataka tupoteze ile asije kudaidai.
Asije Kudai mimi hata kama anakuja kunidai mimi ndo alisikia, mimi ndo nilouza nyumba au mimi ndo mwenyewe au kaambiwa huko mama yake ndo ana mizigo yote mpaka aje kunidai mimi. Kwanza anafanya makosa tu mimi kuja kwangu. Kwa
Wewe ndio umemfuata.
mimi nimemfuata na yeye anavyonifuata na ananitumia mpaka yani mpaka mwanae alikuja. Hivi nasikia si nani kuna mama anataka amtumie aje kwangu aje kuniuliza tena. Sasa nimewaambia sasa hivi nitachowafanya kinachoendelea nishachoka imada mimi.
Unataka kufanyaje? Upige simu.
Yani hey, ama zake ama zangu. Yani kiuchawi, kingumi, kivyo vyote vile itavyokuwa. Hey, maana nishachoka kila siku Mama Osam, Mama Osam, Mama Osam. Lakini yote Mama Khadija nilimwambia tangia muda, tangia zamani sana. Sitaki kurudisha nyuma mkanda mimi.
Lakini wewe umesema upendi ushirikina.
Mtu anavyonifanyia ushirikina sasa mimi nimwache ndo kama siwe na mimi ndo ninapohangaika. Sikiliza, mwingine yuko hivi mtangazaji. Mwingine anapenda yale mambo hata kama ana matatizo ataenda kwa mganga, mimi riziki kidogo imeteteleka, oh mganga, mimi nimekuja mwenzako sielewi, nataka kitu fulani. Kila siku Mungu akupe wewe, eh? Leo anakupa wewe, kesho anampa mwenzio, kesho unapata wewe. Lakini mwingine yani maisha yake yakiyumba kidogo kwa mganga, yani kidole kimemuuma, aende hospitali, anaenda kwa mganga, mimi nimerogwa. Eh? Umeenda kwanza hospitali ukaangalia kinachokusumbua nini?
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe.